Mambo vipi? Ni wasaa mwingine tena na siku nyingine tena. Tuko na Uchebe Yanga amechangamka kweli kweli, na kubwa zaidi ni swala la kocha Fadlu Davids. Kabla tujaenda huko, kwanza Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama kawaida unavyoniona, Jumatatu tulivu ambayo inafanya wanayanga tuendelee kushine. Tumeamka na mipango ya harakati ya kuendelea kukabiliana. Tuna mchezo wa ligi. Hiyo ndio habari kubwa kuliko hizi habari nyingine ni za kupepesa pepesa tu.
Kocha Fadlu Davids ametanduka daruga, lakini amemwachia msaidizi wake Seleman Matola Veron.
Kwanza mimi niseme tu kuondoka kwa Fadlu Davids hiyo ilikuwa iko wazi, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anatafuta maisha akatafuta maisha kwenye mazingira magumu. Kila mtu anatafuta maisha, anataka kutafuta maisha kwenye mazingira rafiki. Kwa hiyo Fadlu Davids kuondoka ndani ya Simba nilikuwa najua lazima aondoke, kwa sababu yeye mwenyewe alishaanza kulalamika toka msimu haujaanza, akiwa pre-season, kwamba tayari mazingira yake ya kazi yameanza kuwa magumu. Na moja ya vitu ambavyo Fadlu Davids amekuwa amevilalamikia, yeye amekuwa linked na nani? Na tajiri. Walivyokutana na tajiri na akasema naenda kuisajili Simba, kusajili wachezaji watakaoitoa Simba gizani kuja kwenye mwanga. Na hatimaye wote tulishuhudia usajili aliokuwa wachezaji aliokuwa na wahitaji, na ndio hao walikuwa amewasajili. Leo hii Fadlu Davids anachoshangaa kwamba anachokihitaji yeye kukifanyia kazi anapangiwa na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo Simba leo hii Fadlu Davids kaondoka Simba sio kwa kusema hana kikosi ambacho kinaweza kafanya Simba apate matokeo, ila uongozi mbovu ndani ya Simba.
Lakini simu zimeita mpaka kwa mwalimu Miguel Gamondi Master, head coach wa Singida Black Stars. Pengine kama watafanikisha dili hili, pengine Gamondi atakuwa mrithi bora wa kocha aliondoka Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba Sports Club katika kipindi hiki.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi, jambo jepesi tu. Kama wamemshindwa Fadlu Davids ambaye alikubali kufanya kazi kwa mazingira yoyote. Ofa zilianza msimu uliopita. Fadlu Davids anahitajika Morocco, anahitajika South Africa, anahitajika wapi? Lakini aliamua kwa mapenzi yake na huruma ya kuwaonea mashabiki wa Simba wakati wanaopitia, ngoja ni nyanyue Simba na mashabiki wapate furaha. Umenielewa? Ambaye kocha ameifikisha Simba kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kilikuwa ni ndoto kwao. Wao tulikuwa tumezoea mwaka robo, mwaka robo, lakini Fadlu Davids kawavusha robo fainali, nusu fainali, fainali. Kakosa kombe kwa bahati mbaya tuseme. Na ni mipango. Umenielewa? Leo hii unamwambia Mikael Gamondi. Mikael Gamondi ambaye leo wameenda kumwambia tunakuhitaji ndani ya klabu ya Simba. Mikael Gamondi anawaambia mimi kama mnanihitaji niende Simba, wasiliana na Engineer Hersi. Unadhani watampata kirahisi?
Wao wameambiwa wawasiliane na Engineer Hersi.
Mikael Gamondi leo hii anawaambia mimi kwenda kufanya kazi Simba si shida, wasiliana na nani? Na Engineer Hersi. Je, swali la msingi, Simba atampata Mikael Gamondi?
Lazima wadelay kurudi.
Kwa nini wasiliane na Engineer Hersi? Engineer Hersi ni nani mpaka awasiliane naye kama
Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa makocha wote wanamjua nani?
Mkataba ameingia na Engineer Hersi au na Singida Black Stars?
Mimi nakwambia hivi, hiyo ni siri nakupa. Umenielewa? Nisitake nitoe tena ndani, tutasababisha fujo huko, kelele zitakuwa ni nyingi. Ila mimi ndo nakupa hizi. Mikael Gamondi amewaambia mnanihitaji kufanya kazi na nyinyi sawa, ila wasiliane na nani? Na Engineer Hersi. Mimi yeye ataenda. Engineer Hersi akitoa go ahead anaenda.
Na sio Singida.
Singida hana nani?
Hivi Uchebe, hii taarifa kwamba Fadlu Davids miongoni mwa mambo ambayo yamechangia kupewa talaka ya ndoa yake na Simba ni kufungwa mara 4 mfululizo. Wewe unaamini hii ni sababu inatosha kumuondoa Fadlu Davids Simba ama kuna sababu nyingine?
Hiyo sio sababu maalum.
Sababu ni ipi?
Sio sababu maalum. Nataka niwaambie leo nazungumza hapa.
Sawa? Sawa?
Umenielewa? Narudia tena kusema Fadlu Davids alikuwa anafanya kazi kwenye mazingira magumu kutokana na uongozi uliopo Simba. Ulikuwa hauwezi kumpa ushirikiano nani? Fadlu Davids. Na pia katika vitu ambavyo Fadlu Davids ameona ni chukizo, yeye alikuwa amefanya usajili msimu huu kwa kushirikiana na tajiri wao. Uongo kweli? Kuna watu wameshindwa kupiga mipigo. Umenielewa? Nataka niwape hiyo kodi ya wazi.
Watu wameshindwa kupiga mipigo. Leo hii kuna bonus zinatakiwa zitoke kila mchezo. Fadlu Davids anawasiliana na tajiri moja kwa moja. Watu watapata wapi ulaji? Kuna watu wametengeneza propaganda za kuwapa wachambuzi wamchambue Fadlu Davids kama sio kocha wa viwango, hawezi kuiendesha Simba. Wewe ungeweza, ungekuwa kocha wa Simba Fadlu Davids, ungeweza kufanya kazi katika mazingira hayo? Ungeweza? Nini kilichofanyika? Akaona ni vyema niitikie wito ninakoitwa kuliko kuendelea kuvumilia na watu wasiotaka mafanikio. Leo hii nataka nikwambie, Simba anakuja kucheza na Yanga. Fadlu Davids anaambiwa siku moja kabla, unaenda kufungwa goli moja na Yanga. Mnajua hiyo?
Alipewa taarifa kabisa.
Alipewa taarifa kabisa kwamba unaenda kufungwa goli moja na Yanga, na kweli akafungwa.
Alisema hivyo mtu wa Yanga, mtu wa Simba.
Kiongozi wa Makolo
Yuko ndani ya bodi.
wanamwambia mwalimu, hii game unaenda kufungwa goli moja.
Nani Mangungu ama nani?
Au utajua wewe, mtajua nyie. Nyinyi si waandishi, ndaenda kufuatilia.
Kiongozi
Anamwambia kocha utaenda kufungwa goli moja.
Yuko ndani ya bodi.
Sasa unafikiri anatoka wapi? Ninavyosema kiongozi anakuwa nje ya bodi. Umenielewa?
Kwa hiyo Fadlu amefanyiwa figisu aondolewe ili watu wapige mishindo.
Yes. Kwa sasa mimi nataka niwaambie, kama tulikuwa tunategemea au mashabiki walikuwa wanategemea Simba kuwa bora, ndio inaenda kuwa mbovu zaidi kuliko vipindi vyote walivyoishuhudia Simba ikiwa kwenye mashindano.
Rudi hapo.
Nasema hivi, kama mashabiki wa Simba walikuwa wanaitegemea Simba kuwa bora, basi inaenda kuwa mbovu kuliko misimu yote waliyoshuhudia Simba.
Licha ya usajili wote waliofanya.
Usajili ameufanya kocha wakishirikiana na tajiri. Figisu zimetengenezwa, kocha ameondoka. Leo hii unategemea Simba nani anaenda kuiongoza?
Sema tajiri hajaona hivi.
Sasa fanye nini? Unataka kumsaidia, hataki kusaidiwa. Unafanya nini? Na kuuliza wewe, unafanya nini sasa?
Kwa hiyo hata Gamondi kama kweli akija kwenye mazingira hayo aliyozungumza ya Fadlu, maana yake tafasiri na yeye mambo yatakuwa rijojo.
Kama Fadlu Davids aliambiwa, ninakuonya kwa mara ya mwisho, ukiendelea kuwasiliana na tajiri huna maisha marefu ndani ya. Haya, Gamondi na jeuri yake na kiburi alionayo. Unajua Gamondi alikuja Yanga, amekutana na sisi ni majeuri kuliko yeye.
Oh, ni majeuri.
Lakini haya, wanafanya masiara nini? Sisi hatuendeshwi.
Na kiburi.
Tuna kiburi, tunajiweza kwa sababu sisi tunaleta kiburi kwa sababu tunajiweza. Tuna hela. Uchebe Yanga na uwezo wa kutoa hela, klabu ikaendelea. Haya, upande wa pili, wasiojua kulipa hata ada ya wanachama, hawajui hata idadi wana matawi mangapi. Gamondi ataishi hapo?
Kwa hiyo unamshauri Gamondi aende asiende?
Ataenda kufanya nini? Singida pale inatosha. Umenielewa? Wasianze kutamani Singida kwa sababu tayari yuko shirikisho, kamlamba mtu goli ngapi? Goli mbili. Uliopo klabu bingwa unapata goli
Lakini ugenini.
ugenini vipi? Goli lenyewe la Mazongwe. Umenielewa? Goli wameshinda, mashabiki wamefurahi.
Wa Simba wana furaha.
Wanaona ni sawa kama wametoka patupu tu. Goli lenyewe kwanza lilikuwa la offside. Alilofunga nani? Mpanzu. Wote tunaona. Lakini kwa sababu ya mipango basi tuache tuwatengenezee maisha yaendelee. Haya, leo hii unamleta Gamondi. Wewe uwezo huo anautolea wapi? Kwa Simba mimi nataka niwaambie, sitaki kutumia lugha za kuficha. Simba kinachoharibu ni uongozi. Mimi hata kesho, hata kesho kutwa akiniuliza Simba inakwama wapi, ni kwenye uongozi. Umenielewa? Kama uongozi utaendelea kuwa wa mfumo huu, nawaambieni Simba itaendelea kuburuzwa kadri unavyotaka. Na ikiwezekana hata kimataifa itafanya vibaya, ikija mashindano ya ndani inaendelea kufanya vibaya, kukutana na Yanga itaendelea kufungwa vile vile. Umenielewa? Wanaweza kana na bahati ya kupata walimu wazuri wa mpira, lakini uongozi ni mbovu. Mfumo waliouweka, na nitaka niseme Simba kinachoharibu ni katiba yao, sio rafiki.
Kivipi?
Umenielewa? Fahali wawili hawezi kuishi zizi moja hata siku moja.
Fahari nani na nani?
Wewe hujui pale Simba kuna mifumo mingapi? Wa mashabiki wana watu wake, mwekezaji ana watu wake. Ikifanya vizuri tajiri anasema ni mimi, ikifanya vibaya hiyo ya mashabiki. Unadhani Simba itafika? Yanga kuna mifumo hiyo? Na waulizeni waandishi, Yanga kuna mifumo hiyo? Sisi tumenyoka na mtu huyu. Simba kama Yanga ikiharibu, tunajua engineer Hersi tumhoji vipi maswali. Bwana, Yanga imefeli wapi? Kwa nini hatutaki kufika tunapotaka? Anayetakiwa kujibia ni mtu huyu. Leo hii mnataka kumuuliza Simba wapi amefeli, unamuuliza nani?
Wanamuuliza mwenyekiti wa wanachama
Mwenyekiti Simba hana wanachama. Mwenyekiti wa wanachama ni nani?
Mangungu.
Mwenyekiti wa mashabiki. Umenielewa? Mwenyekiti wa mashabiki naye anarushia mpira kwa nani?
Lakini
Simba na bodi ngapi? Twende taratibu.
sawa, tutafika.
Simba na bodi ngapi?
Bodi ni moja.
Mbili. Ina bodi ya wakurugenzi na bodi ya wanachama pamoja hii ya mashabiki, sio? Leo hii Simba ikifeli unamuuliza nani? Bodi ipi iulizwe? Bodi ipi ilikuwepo kazini? Si mnataka tuseme?
Kwa hiyo haya manyanyaso mara sita mnayofanya kwa Simba ni kwa sababu wana udhaifu kwenye uongozi na kwenye katiba yao, si ndivyo?
Ndio ukweli. Ndio ukweli. Ila tunavyowaambia, tuliwaambia tunapiga wapi?
Kwa eka
Umenielewa? Tunapiga wapi?
kwa ndoo.
Wewe unafikiri hii kichapo kitaishia leo wala kesho? Ni mwendelezo.
Itakuwa endelevu.
Itakuwa ni mwendelezo. Ndio maana mimi kuna siku niliwaambia Simba kama anataka kumfunga Yanga, otherwise engineer na GSM hao wamezeeka.
Kwa shida sio kocha.
Sio kocha. Mimi nataka nikwambia kitu kimoja. Ukitaka useme Simba ni kocha, ni uongo. Benchika ni kocha ambaye wa viwango, hajaifundisha Simba. Alichemka kuchemka. Leo hii Fadlu Davids kaifundisha Simba, ni kocha wa viwango. Japo kuwa head kocha ndo ameipatia Simba, sio? Lakini mafanikio yake, kama kuna wachambuzi wanaweza kachambua, inatakiwa mpe maua yake. Umenielewa? Kaitumikia vyema Simba. Ameitoa mbali Simba. Leo hii tunavyozungumza Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya pia kocha Fadlu Davids.
Uchebe pengine
Umenielewa? Leo hii anaibwaga Simba. Unataka kusema Fadlu Davids ni kocha sio wa viwango?
Fadlu kumbe kocha viwango.
Wa viwango, uongozi.
Uchebe, nataka tuweke hoja nyingine mezani kwako hapo. Masiku kadhaa hata huko Yanga kwako watu wanong'ona nong'ona kwenye uwezo wa kocha wenu mpya Romain Folz. Yanga inashinda, lakini marembo matamu, dabu dabu, vionjo, vitu vizuri hakuna. Watu hawaelewi falsafa ya mwalimu Romain Folz. Na kama ipo mtegoni, ni kama anasubiriwa akanyage kwaya tu watu waruke naye. Wewe unazungumza uwezo wa kocha wako, unazungumzaje?
Mimi nataka niwaambie na nawadhibitisheni hapa. Romain Folz. Roman tupo naye na tunatamba naye na tutakuwa naye sana. Kama ni la wanayanga, mwisho wa siku tutaanza kuzimia, kwa sababu hujaisikia mtu anakufa kwenye kucheka. Kifo cha fly hicho. Umenielewa? Basi inaweza kaja kutokea sisi wanayanga. Mimi nataka niwaambie kwamba hakuna kocha anayekuja Yanga kwa mara ya kwanza watu wakampokea kwamba huyu ni kocha. Kila mtu anapokuja wanakuwa wanambeza, ila akianza kupelekea moto, akiwasha booster zake, ndo anaanza kusema Yanga kweli tunajua kuchagua kocha. Nataka niwakumbushe, Gamondi Nabi amekuja Yanga, wakasema ni kocha wa kawaida, wachambuzi waandishi waliandika. Na wana Yanga tuliingia kwenye mfumo, tukaanza kuchambua kweli Nabi sio kocha. Lakini alivyoanza kukichangamsha tukasema huyu ni kocha. Akaondoka, kila mtu analia, Yanga tunamwachaje Nabi? Amekuja Gamondi, tulimsema vibaya, alivyoanza kupeleka mashambulizi mpaka 5, watu wakaanza kusema kweli huyu Gamondi ni kocha. Anaondoka tukalia. Akaja nani? Sadi Ramovic. Umeelewa? Kila mtu Sadi Ramovic mchezo wake wa kwanza wa kimataifa tunacheza na Al Hilal Omdurman.
Akasema hamna kocha hata wiki mbili Krismasi haioni. Wakamuimba na kila mtu aliitikia wimbo wake, wagusa achia. Uongo kweli? Tukasema kweli Engineer Hersi yuko serious, anajua ama kocha sio anatoa wapi. Akaondoka Said Ramovic, akaja Hamdi Miloud. Tunacheza yuko jukwani, tunaenda JKT tunatoa naye sare. Watu wakazungumza hapa hamna kocha, hapa tumepigwa kocha na maelezo mengi kuliko mchezo. Tukaambia tupeni muda. Hamdi Miloud mpaka anaondoka. Nani mwana Yanga ambaye amesema afadhali ameondoka zaidi ya kutoa machozi? Kila mtu anamwambia Engineer Hersi, msimu huu tukifeli tupo na wewe. Huwezi ukatuondolea kocha ambaye michezo yote aliyokabidhiwa hajapoteza hata mmoja, zaidi ya kutoa sare mchezo huu mmoja. Hiyo haikutosha. Leo amekuja Romain Folz, mpaka sasa hivi kacheza michezo mitatu ya wazi. Clear chance ambazo amezitengeneza kwa mpinzani hazipungui 30 katika michezo mitatu. Wastani wa kila game nafasi 10. Tumefunga magoli 7.